Naam, mtazamaji, hebu tusonge mbele ambapo baadhi ya viongozi wanaoegemea mrengo wa Azimio la Umoja-One Kenya wametangaza kuunga mkono naibu wa rais Rigathi Gachagua kufuatia pendekezo la kuwasilishwa bungeni kwa hoja ya kutokuwa na imani naye na utendakazi wake.
Kiongozi wa chama cha Wiper Democratic Movement Kalonzo Musyoka anasema ipo njama ya mrengo tawala wa Kenya Kwanza ya kuleta siasa za migawanyiko katika eneo la Mlima Kenya.
Gachagua kwa upande wake amesema kwamba eneo hilo linafuatilia kwa makini mustakabali wa kisiasa humu nchini na litakabili siasa hizo za usaliti.
Viongozi hao waliongea wakati wa ibada ya wafu ya watoto walioangamia kwenye mkasa wa moto katika shule ya Hillside Endarasha Academy.
Huku mdahalo kuhusu kutokuwa na imani na utendakazi wa Rigathi Gachagua katika bunge ukisheheni, naibu huyo wa rais anaonekana kuwavutia wandani wapya. Licha ya ombi la familia za wahanga wa moto wa shule ya Hillside Endarasha Academy kwamba ibada ya wafu ya watoto hao 21 isiingiliwe kisiasa, viongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa walionekana kushindwa kustahimili kujiepusha kugusia hoja hiyo iliyopendekezwa. Wawili hao walisema watawashawishi wabunge wanaoegemea mrengo wao kupinga juhudi za kumwondoa Gachagua kutoka wadhifa wake.
But when the moment comes, aliyekuwa makamu wa rais mzee amelala, Mwai Kibaki will always be there for the people of Nyeri.
Leo tuko hapa kwa moto wa Endarasha, na wale ambao wanapanga kuwasha moto mlima huu, nataka niambie watu wa mlima, Your Excellency, mlima huu una marafiki.
Na katika kile kinachoweza kuchukuliwa kuwa kujiunganisha na viongozi hao wa upinzani, Kalonzo alisema hoja hiyo ni sawa na usaliti wa watu wa Mlima Kenya.
Go tell Riggy G, God is on the throne.
Akigusia hoja hiyo, naibu rais alikuwa na haya ya kusema.
People of the mountain are very good people. They are very trusting. And they are very kind. And they are very loving. They return love with love. They return kindness with kindness. They are very forgiving, but they don't forget.
And I will tell you a very simple thing, that we as a community are not known to stand and look at things. For every action, there will be a reaction. That's all I want to say.
Wimbo huu ambao Gachagua alitumia kuhitimisha hotuba yake, ambayo maneno yake ni ombi kwa Mungu kuwaangamiza maadui, ulionekana kuangazia masaibu yake. Baadaye viongozi hao wa upinzani walihutubia mikutano ya hadhara katika miji ya Nyeri na Karatina, ambapo waliendelea kumtetea Gachagua. John Jacob Kuria, Darubini.